Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? Mimi naitwa Ricky na leo niko na exclusive interview na kada wa Instagram anaitwa DC Mwijaku, lakini pia akiwa ni mtangazaji wa Clouds FM kupitia kipindi cha Leo Tena. Kuna mengi ambayo nataka kuzungumza na kada Mwijaku ambayo yamejiri hapa mjini. Mambo ni mengi kama unavyojua kwamba Mwijaku amekuwa ni msemaji wa mambo mengi sana, lakini pia mchambuzi haswa kwenye entertainment. Kuna vingi ambavyo vinatokea kwenye entertainment, basi Mwijaku anakuwa anahusika kwa namna moja ama nyingine kuelezea kidogo kwa jinsi ambavyo yeye anafahamu. Kada Mwijaku.
Niambie mambo vipi bwana?
Fresh uko poa?
Niambie Rick Media.
Sema umejitahidi ndugu yangu, unapiga sana zoezi sasa hivi.
Sana, usimuone nimekata. No, ni kazi. Ukishakuwa na mwanamke mzuri, kuna namna fulani ukifika sehemu akwambia ukiongezeka hapo litakalo kukuta shauri yako.
Utajua mwenyewe.
Kwa hiyo nipo nafanya mazoezi sana sasa hivi. Kwa swala la kitambi sahau. Mazoezi niko vizuri afu niko mwepesi, si unaona?
Shemeji anatunza bwana.
Sana na mke wangu ananitunza. Ananipa hela mafuta 500,000 kwa mwezi.
Mafuta ya petroli.
Ya gari.
Kupa gari afu anakupa na mafuta.
Ananipa hela mafuta. Ndio raha wanasema oa mwanamke kwa kuangalia vitu vitatu.
Kwa vizuri.
Dini yangu inasema oa mwanamke kwa sababu ya dini yake, oa mwanamke kwa sababu ya uzuri wake, oa mwanamke kwa sababu ya dini yake.
Kuna hili mpya ambalo limetokea Instagram nimeona, YouTube pia nimeona. Inadaiwa kwamba wimbo wa RAYVANNY, of course sio inadaiwa, iko hivyo. Video wimbo wa RAYVANNY Tetema ambao umetoka mwaka 2019 umeondolewa YouTube na mtu ambaye ameuondoa ni Salmin. Sawa?
Ambaye ni S2KIZZY.
Jina sasa, jina la S2KIZZY.
Ni kweli hiyo taarifa mwenyewe nimeiona na ndio maana jana S2KIZZY alikuwa anipigia na sasa nitampigia hapa. Wimbo kweli wimbo umeondolewa na umeondolewa yule bwana S2KIZZY baada ya kugundua kuwa RAYVANNY wakati hajatoka kwenye ile lebo alifanya uhuni kwenye ule wimbo, kwa sababu unakumbuka ule wimbo wa Tetema ulikuwa mkubwa sana worldwide.
Pengine
Baada ya kuwa mkubwa, mataifa mbalimbali wakawa wanautumia ule wimbo. Miongoni mwa mataifa ambao wameutumia kwenye matangazo nchi za wenzetu zilizoendelea huko walitumia kwenye tangazo, na sheria wakitumia nyimbo yako kwenye tangazo kuna malipo unapewa. Kwa hiyo malipo alikuwa anapewa RAYVANNY, akalamba malipo yake dola 60,000 ambaye ni takriban kama milioni 100 hivi na change change. 100 kama na change change. Wakataka kumlipa producer wa ule wimbo na mwenye hati miliki ya uandishi, kwa sababu S2KIZZY ni miongoni mwa watu ambao wameandika ule wimbo. Mbali na kuandika ule wimbo, lakini wameshiriki kwa namna moja au nyingine kutengeneza mdundo. Kwa Kiswahili nyinyi mnasema producer sio mabiti, mdundo tunaita kwa Kiswahili. Kwa hiyo alipaswa alipe na yeye hela yake dola 75,000. Kwa hiyo wale kule mabwana walivyofanya ile tangazo wakamuita wakamwambia, bwana RAYVANNY, nani alofanya producer wa hii nyimbo? Ili naye tumlipe, wewe tumesha kulipa dola 60,000, producer naye tutaka tumlipe lake. Wale ndio wakafoji sasa yule ndugu huku lebo yake ya zamani, yule meneja ambaye kila siku anapuyanga puyanga anamsema HARMONIZE, Mwarabu akaenda akafoji.
jina nani sasa? Na uhakika na unachokisema?
Na uhakika Mwarabu akaenda kufoji sasa. Mwarabu kaenda kufoji jina lake, yeye ndio producer ile nyimbo, yeye ndio na ameshika na uandishi. Amekula dola 75,000. Sasa S2KIZZY kagundua sasa hivi. Kagundua ndo anataka haki yake, ndio maana wimbo. Ngoja nimpigie S2KIZZY, kanipigia mara nyingi sana leo. Ngoja nimpigie S2KIZZY huyu hapa. Nimempigia, kanipigia mara nyingi sana S2KIZZY sana. Anambia Mwijaku njoo nikwambie ndugu yako nanyonywa, nanyanyasika. Nikamwambia tulia nakuja. Nanyanyasika Mwijaku, wewe uko wapi ndugu zangu nyinyi wa Tanzania leo mtaki kuwa na mimi? Kwani nimpigie hapa S2KIZZY kwa. S2KIZZY.
Mkubwa inakuwaje?
Kwanza nikupe pole.
Yaani
Kwanza wimbo kwa nini umeuondoa kwanza? Au ndio yale madai?
yako sikia.
Uko wapi?
Ishi yangu ndugu yangu, mimi kwa biashara wangu.
Njoo wewe uko wapi nije tuonane? Niambie uko wapi nije tuonane?
Unani mimi nilikuwa studio, nimekwambia toka juzi swala la proposal.
Sasa hivi uko wapi sasa hivi?
Sasa hivi niko home.
Basi ukitoka ukija studio nishtue, mimi nipo Clouds hapa. Kwanza pole, wimbo wa Tetema naona umeuondoa, unataka haki yako. Imekuwaje?
Hata mambo hayo bana, hata mambo hayo moja hapo bana.
Haya nakuja huko, nakuja huko, nakuja tuzungumze vizuri.
Tuzungumze vizuri vitu gani? Tuongee swala la proposal.
Si biashara ndio hiyo, nakuja nikusainishe, usije ukaletea mambo ya Nandi.
Mambo ya
Nakuja kukusainisha. Nakusainisha, naingia mkataba, nafanya kazi. Ndio maana nakuletea mkataba usaini. Wewe ukuwepo hapo studio, mimi nishaandaa kila kitu, proposal, kila kitu changu kipo tayari. Nakuja hapo nakuletea una sign, naingia mzigo, tufanye kazi. Wewe si huko hapo, ukifika tu studio nishtue.
oh.
Haya. Huyu hapa anataka nimfanye marketing.
Sema kama kalikwepa swala la RAYVANNY.
Kalikwepa, kalikwepa, sasa nataka kuongea, atakulipa hela zake. Kalikwepa. Ngoja nikienda kuona naye ndo nitaongea naye zaidi. Lakini kikubwa sasa hivi sifanyi kazi bila. Unaona kama unataka kwenda kumsainisha. Nataka niandike proposal na kila kitu.
Kwa maana mashavu yanaongezeka.
Asio mashavu wasanii wote, hakuna msanii ambaye anataka kufanikiwa asipitie kwenye mikono yangu.
Hakuna msanii anataka kufanikiwa asipitie kwenye mikono yangu. She, mimi ndio nguli wa maproposal ya media selling. Usipokuja kwangu utaenda wapi? Kofi anakuja hapa. Unajua kama Kofi anakuja? Unajua kama Kofi analetwa?
Sijui.
Nakwambia Kofi analetwa na tayari taasisi zote zinakuja, bwana Mwijaku tunafanyaje? She, mimi ni kama maji, usipoyaoga utayachambia, usipochambia utakunywa. Mimi ndio kipenzi cha Watanzania. DC ni mmoja. Nilikaa miaka 3 UD, miaka 3 Mzumbe. Sikukaa kuuza sura kule.
Upewe heshima yako.
Ndio hivi sasa. Ukishindwa duniani na kuloga, nikishindwa dunia kuloga na mkabidhi Mungu.
Sasa unaroga Mwijaku, una imani za kishirikina sasa.
Asana nisikufiche. Sina utamaduni wetu. Huo ni utamaduni wetu. Mimi nisikufiche.
Kwa hiyo
Mimi natoka Kigoma.
hapo unailizi kama zote
Mimi natoka michale ninazo nyingi. Kwa nini nikudanganye? Nitakupa vitu vinavyopumua hapo utakimbia. Mimi kwa nini nikufiche? Ni utamaduni wetu sisi. Mimi nisikufiche, mimi mpaka uje unizuru, mimi nina chale. Hey. Mimi nina chale, nina chale kibao. Ni utamaduni wetu haukwepeki huo.
zimejaa
Mimi nitapambana kitu kutumia elimu. Nitashindwa. Nitapambana kitu kutumia uchawi. Nikishindwa ndo namkabidhi Mungu.
kwa Mungu na mweka wa mwisho.
Mungu ndo namwachia Mungu, nimetaidi kwa nguvu zangu za akili zote na kuachia wewe. La mwisho kabisa siziki mpaka haki yangu nipate kokote pale.
Hii ya kuwa kwa Harmonize, mara upo kwa Diamond, mara kwa Alikiba. Umeiwezaje? Mbona wenzako wanashindwa?
Mimi sasa unatakiwa unapokuwa rafiki wa mtu mpe benefit, yani a benefit kitu kutoka kwako. Mwambino ana benefit kwangu. Ali mfalme ana benefit kwangu. Mimi ni mtu wa watu, sinaga mimi ukikosa mfano kama sasa hivi Diamond kuimba muziki umemshinda. Sasa hivi ni amebaki na comedian tu. Na mwenyewe anajua, namwambiaga wewe muziki umekushinda, sasa hivi ni comedian. Unafanya tu comedian, ukaa unajipiga picha, unashuka kwenye magari hivi, unakaa unatudanganya, unafanya show milioni 300, milioni 250 dakika 10. Kwa hiyo umekuwa comedian tu, ni vitu vya uongo. Na mimi namwambiaga umekuwa na vitu vya uongo uongo na uroho roho, yani kila kitu vizuri unapenda wewe. Mnafanya birthday, yani vitu vyako vya uroho roho vimepitwa. Wewe umri ule unaenda kupambana na birthday na mwenzio. Vitu vishapitwa na wakati, vitu nimefanya mimi, nimefanya miaka 15 iliyopita vitu kama vile.
Sema thamani yake kubwa sana.
88.
Kukodiwa private jet mpaka Kenya.
Sasa yule mwanamke naye aloimba ule aloimba Okonko umekuja nini, naye alikuwa hayupo Kenya, amekodishiwa ndege kutoka Malawi. Au tuseme thamani yake, naye thamani yake
Kafika pale chopa mbili ndizo zilimbeba.
alipofika pa hata udada yule naye kakodishiwa chopa kutoka pale kuingizwa uwanjani. Ni msimkuze mtu. Yule ile dili alipewa ni makubaliano ya kuperform alikuwa anapewa milioni 40. Lakini alikuwa South Africa. Kama yule dada yule aloimba Okonko nataka kutaniweza, naye alikuwa Malawi na show. Akaambiwa atakuwa uwepo kwenye uzinduzi, kwenye kufunga kampeni ya Olaila. Utakuja nitakuja, akapelekewa ndege. Ile ile ndege ile unaona ndio yeye kapelekewa, imemfuata imempeleka pale. Na yeye kapelekewa ndege kumfuata, hata angekuwa Tanzania ingemfuata ile ndege. Kwa hiyo msikuze mseme sio kwa chopa hana thamani yoyote, alitakiwa kuwepo pale. Hata ingekuwepo mimi angenikodishia. Eti milioni fulani.
Basi sawa.
Acheni kukuza mambo. Kwa sababu wewe unaambia Kenya hamna wasanii wakubwa. Wasanii wangapi Kenya wamependa helikopta, wamependa ndege?
Naona mpaka Eric Omondi amemind.
Sio kumind, ni upumbavu. Nyinyi mnakuza vitu vya kijinga. Eti msanii mkubwa kwa kubwa upi uliokuwa nao? Imba nyimbo miaka miwili hana hit song. Miaka miwili hana hit song.
Ina maana zote hizo zioni.
Tafuta hit song, nitajie hit song moja.
Wanda uione.
Ah, chukua wewe mnyonge mnyongeni.
Tufanyie hivyo Mwijaku.
Wewe nitafutie hit song. Mwambino sasa hivi amebaki kuwa comedian tuna yeye. Siku akae tumuone na wale kina nani afanye comedian achekesha.
Sema.